Karibu tena mtazamaji, na shukran kwa kuendelea kutazama taarifa za Jukwaa la KTN. Studioni ninaye wakili Danstan Omari ambaye anatueleza zaidi kuhusiana na swala hili la EACC. Mtazamaji, kama nilivyokuarifu awali, EACC ilijitokeza na kusema kwamba ilikosea kwa kumwondolea lawama aliyekuwa waziri wa ugatuzi Bi Anne Waiguru. Je, wakili, wale ambao wanapatikana na makosa na kufikishwa mahakamani na kuhukumiwa, fedha ambazo wameiba zinaenda wapi?
Zamani vile sheria ilikuwa inasema ni kwamba unafungwa na ile pesa inabaki na wewe, sababu umeadhibiwa na huwezi pia kupatikana na, katika sheria tunasema double jeopardy, huwezi adhibiwa hapa na uadhibiwe pale.
Naam.
Hayo yote yalibadilika wakati ambapo sasa sheria inasema kwamba ukifungwa basi kuna zile pesa ulizochukua lazima zikuwe recovered.
Naam.
Kwa hivyo kuna kitu kinachoitwa Asset Recovery Authority ambayo katika ile kesi iliyo kotini ya NYS imeenda kotini na imetoa zile mali, imefunga zile account, imepewa oda kufunga zile account, yale magari ya akina Bengethi, yale magari yaliyokuwa na mahoteli na manyumba na maplot yaliyonunuliwa kutokana na zile fedha lazima yatarudishwa kwa serikali.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo sasa, kwa nini serikali imeenda njia hiyo? Ni kufanya kwamba iwe ni bure, utafungwa na zile pesa zitarudishwa.
Naam.
Hata kama hazitarudishwa, mali yako yote yatatolewa, mali yote yatauzwa na kurudishwa kwa serikali. EACC inasema kwamba washairudisha karibu shilingi milioni 500 na zaidi.
Naam.
Kumbuka hata zile za Chicken Gate, zile zilikuwa ng'ambo baada ya wale Osman kufungwa katika ile Chicken Gate, ile kesi iliyokuwa kule ng'ambo, zile milioni 51 zinarudishiwa serikali ya Kenya.
Naam. Naam.
Swali ambalo Wakenya watauliza, je, zitarudi na zitafika pale?
Naam.
Tuliambiwa kwamba kulikuwa pesa zilizozirudi kutoka Anglo Leasing, zishairudi mpaka wa leo hakuna Kenya hashaiwaiziona. Ukumbuke Kilobi, watu wanasema kwamba hata zile pesa za Eurobond zilitoka kule, zinasemekana ziliingia Central Bank.
Naam.
Mwenendo wa zile pesa, makaratasi yanaonyesha vile pesa zilienda, haziko. Kwa hivyo tunazidi, mimi kwangu nazidi kuomba Wakenya wawe zaidi kuwa macho na kufuatilia kwamba pesa zozote walizonyang'anywa ni zao na lazima zirudishwe, na zile pesa zirudishiwe Wakenya.
Naam. Naam. Lakini wakati mwingi ama siku hizi watu ambao wanahusika katika wizi wa fedha za umma mara nyingi huwa pengine wanaandika mali hiyo chini ya majina mengine. Sasa tukifuatilizia unawapata kwamba unapata mtu anasema ako na gari moja dogo, ako na nyumba moja, ilhali ana mabilioni ya pesa ambayo ameficha. Wao hufanya nini kuhakikisha kwamba fedha hizo zinapatikana?
Mawakili huwa wana
Pengine niulize, niongezee tu swali, ni kihalali kufuatilia mtu alafu useme jamaa wako fulani ako na shilingi pengine milioni 100 alitoa wapi? Pengine waangalie jamaa, mke, mume ama watoto.
basi, na kwa kwamba katika sheria, ikiwa wewe umeamua kukaa na kuchukua kiti cha public, lazima pia uwazi wako wewe na familia yako na marafiki zako na
Naam. Naam.
wandani wako watachunguzwa.
Naam.
Hiyo ndio inaitwa lifestyle audit, sio wewe peke yake.
Naam.
Kulikuwa zamani mpaka wakati Anne Waiguru, unaona kwamba ule mama ule Kavura ni mfanyikazi aliyokuwa anatengeneza nywele, ni mzushi yule. Je, mzushi angekuwa na makampuni zile? Kwa hivyo sasa, kulingana na sheria inavyosema na unavyomuona yule judge mkubwa Justice William, aha,
Wakili, pengine usubiri kidogo. Alex kutoka Uasin Gishu ametupigia simu, tusikie anasema nini.
aha,
Alex, wapo unanipata? Je, toa maoni yako.
Hello.
Naam, endelea.
Mimi ni Alex Boyd kutoka maeneo ya Kipkaren River,
aha.
Uasin Gishu County.
Naam, endelea.
Ningependa kutoa maoni yangu kuhusu tume ya kupambana na ufisadi IEACC. Hii tume ya ufisadi kwamba inaitakasa ufisadi, haipigani na ufisadi. Na hii tume bila makamishna ni bora ivunjiliwa mbali na tume ingine iweze kubuniwa ili kupigana na ufisadi. Ukiangalia kama Anne Waiguru, tunaambiwa amekuwa cleared. Mara tumekuja kusikia kwamba Anne Waiguru sasa nani ambaye anasema ukweli?
Na kikwazo kubwa sana ambapo katika hii tume ni mtu anaitwa Halakhe Waqo. Ndio hii tume iweze kusafishwa, Halakhe Waqo inatakana atoke katika hiyo tume. Tunaomba Mheshimiwa Rais aweze kuvunjilia mbali hii tume na aibuni tume ingine ambaye haitakuwa na mkono, an invisible hand. Hii tume ambayo iko sasa iko na mkono ambayo wazungu wanaita the invisible hand. Tuna madai yametokeza kwamba wameweza kuchangia katika kuweza kuwasafisha wale ambao wanadaiwa kupora pesa ya Kenya. Wamewasafisha na kuwatakasa kwamba hawajakula. Baadaye inaonekana kwamba pesa imeibiwa, na sio pesa kidogo, pesa ambayo wana
Naam.
mama wa taifa anaweza kwenda kukimbia kutafuta milioni 130, wakati mtu mmoja anaiba milioni 791.
Alex, umesikia hisia za Wakenya.
Basi itahitaji yule chairman, sababu ni mtu mwenye tajriba kubwa, afanye kitendo kitakachorudisha imani ya Wakenya katika ile tume.
Naam.
Kumbuka kwamba corruption inakuanga aina mbili. Corruption, kuna ile ukweli wa corruption na ule inavyoonekana, perception, vile watu wanavyoangalia na vile watu wanavyofikiria kwamba lile jambo lilivyo.
Naam. Mhm. Naam.
Wakenya wengi wamepoteza imani kwa sababu ya vile vitu vidogo vidogo ambavyo ile tume imekuwa ikifanya.
Naam. Naam.
Ile sura ya EACC ni sura ya ule secretariat anaitwa Halakhe Waqo.
Naam.
Ile sura Wakenya hawana imani nayo. Lakini je, wana ushahidi kwamba Halakhe Waqo amefanya kosa lolote?
Naam.
Lazima sasa yule chairman ameingia, amesema kwamba kufikia mwezi wa 4 atakuwa amechunguza wale wafanyikazi wako pale ndani, na katika ile kuchunguza wale wafanyikazi wako pale ndani, wale ambao hawahitajiki watatolewa, wale ambao wamefanya makosa ambayo yanaonekana kwamba ni kosa la jinai watashtakiwa, wale ambao hawana competence za kutosha watatolewa.
Mhm. Naam. Naam.
Kwa hivyo naona kwamba ile tume haihitaji hizi hisia za rafiki yangu anapozungumza kwamba lazima ibanduliwe.
Naam.
Kule kubanduliwa, ilibanduliwa wakati wa Aaron Mwau, ikabanduliwa wakati wa Justice Ringera, ikabanduliwa wakati wa Lumumba. Kitu wa Kenya wanahitaji kuelewa ni kwamba hatuhitaji mtu kuwa pale, tunahitaji mikakati na sheria na mtazamo ambao itazuia ile tume kufanya makosa.
Naam. Naam, wakili, tukimalizia turejelee hoja yetu ya awali ulikuwa hujaikamilisha kuhusiana na umiliki wa mali ambapo mtu anafanyiwa uchunguzi na anapatikana kwamba hana chochote, ilhali pengine ana mabilioni ya pesa ameficha chini ya majina ya jamaa zake.
Aha. Basi kuna njia mbili ambapo tunaona kwamba kwa sababu ile asset recovery nini, ile Asset Recovery Authority ina uwezo wa kushirikiana na mataifa yote ulimwenguni.
Naam. Naam.
Kuna ushahidi na kuna ile evidence mataifa ya nje yako nayo, kuna taasisi zina pale.
Naam.
Kwa hivyo huwezi tumia jina la papa, jina la bandia ili kuwekeza zile mali, kwa sababu ule ambaye alikuwa ni dereva wako anawezaje kuwa na bank account ya shilingi bilioni 100?
Naam. Naam. Naam.
Unapoangalia sasa zile sheria zilizopitishwa za anti-money laundering, kuzidi shilingi 500,000 lazima ueleze ulizotoa zile pesa wapi.
Mm. Naam.
Na kama wewe pesa zako miaka hii yote ulikuwa ukipata shilingi 10,000 kwa mwaka, leo kuna shilingi milioni 300, lazima uelekeze pale.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ile sheria za Central Bank kuangalia zile ambazo ni pesa kwenye bank zitasaidia.
Naam.
Pili, ile polisi na wachunguzi wamewekwa katika Lands Office ili property watu wanaponunua utaulizwa kwamba eleza chanzo cha hizi pesa.
Naam.
Kwa hivyo nafikiria kwamba zile sheria zikiwekwa huenda tukafaulu kupata Wakenya wakipata pesa zao.
Naam. Naam. Na asante sana wakili. Mtazamaji, muda wetu umekwisha na kushukuru sana kwa kuungana nasi kwa taarifa za Jukwaa la KTN. Hapo kesho Zubeda Koome atakuwa amerejea baada ya mapumziko kutokana na uchaguzi mdogo ambao ulifanyika kule Kericho alikokuwa. Mtazamaji, basi asante sana. Namuona Ali Manzu ashafika kwenye studio kwa ajili ya taarifa za KTN leo na kutakia utazamaji mwema. Jina langu ni Mary Kilobi.
Asante.
Asante sana.